Karibia, ukaribia mtu wako prayer center. Wale watu wote wameungana prayer center. Right now, the end of the year and beginning of the year, prayer centers zimejazana. Watu wanafunga, wanafunga. And I'm telling you the truth. Hawafungi kwa sababu wanapenda Mungu. Hawafungi kwa sababu ya upendo wao na Jehova. Wanafunga kwa sababu wako na prayer requests. They want better lives. They want better lives. And I ask this, hata wewe ukiwa na baba yako, na the only thing you do is to ask, is to ask, is to ask. Angalia hao watu wanaomba mpaka jasho inawatoka. Unaona mtu ako prayer center mpaka anatembea huku, anatembea huku, jasho inamtoka, na all what that person anafanya ni kuomba, nifanyie, nifanyie, nibadilishie, nibadilishie, huku nibarika this year, this year ilikuwa baya, nibariki, nibariki, nitendee, nibariki, nifanyie, nifanyie, nifanyie. Excuse me, you selfish person. When is it? When is the time that you praise God? When do you praise God? Because the thing you are supposed to do, if you go to the prayer center, you are supposed to go there. You praise God. Unainua jina lake Mungu, unasema wacha Jehova, wacha jina lako lipewe sifa, wacha jina lako litukuke, wacha jina lako liinuliwe, wacha jina lako lipewe heshima. Wewe kiti chako kimeinuka juu. Nainua ukuu wako, nainua jina lako, nainua wema wako. Asante kwa vile umenifanyia, umenitendea mema. Mahali nimefika ni wewe Jehova, kuwa niko hai ni wewe Mungu, watoto wangu ni wewe Mungu, boma yangu ni wewe Mungu, maisha yangu ni wewe Mungu, kazi yangu ni wewe Mungu, kila kitu changu ni wewe Jehova. Na kutukuza na kuinua, nasema ni asante na shukuru. That's the prayer. How many people go near them? Karibia mtu anaomba, karibia mtu anatoka jasho kwa maombi. Mnaenda kufanya nini kwa prayer center? Prayer request, unaandika, unaandika listi kubwa, maombi, nipe, nipe, nifanyie, nifanyie. When is it? When you worship, when you adore, when you uplift the name of the giver, the name of the sustainer of our lives, the King of all glory, the Lord of Lords, Jehovah Yahweh, the King of all glory. When do you worship him? Purpose this time that when you go to the prayer center, that you seek God, you love him, you praise him, you worship him. And I'm telling you the truth, it is not a must that when you go to the prayer center, mahali pa maombi, mlima wa maombi, that you go na karatasi imeandikwa the prayer items. No, you can go there purposely to worship God, to purposely to declare his goodness, to uplift him, to worship him. Change it this time. This end of the year, praise him, worship him, thank him. January, the beginning of the year, you can even take 3 days fasting, 7 days fasting, 21 days fasting of praising God and worshiping God. Na kusema unastahili sifa, shukurani na heshima. And it is in the mighty name. This time when you go to the prayer center, have a change and you see what will happen to your life. Because the Bible says, seek ye the kingdom of God first, and all the rest shall be added unto you. It doesn't matter what you want. God even will add you more. Even some things you pray for, God has prepared better things, greater things, because his blood speaks better things than those ones, that one of Abel. So when you seek him, when you praise him, when you worship him, he comes to where you are. He honors you with his presence. And when he comes, like the president of your country, when he comes, what happens? He comes with all the goodies that you want, that you need. Even more, even what you've not prayed for, he shall come with them, because he's Jehovah Jireh, our provider. And it is in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen.